Na jana tumepata taarifa moja hivi ya klabu ya Enyimba kutolewa kwenye michuano ya Champions League. Klabu ya Enyimba ipo kwenye Super League. Alafu bado watu wanasema kwamba michuano ya Super League ni michuano inayohusisha klabu ambazo zimefeli
Ni mitazamo ya watu ambayo huwezi ukaipinga. Lakini hebu niambie yale mashindano yanaitwaje?
Super League.
Super League neno la Kiingereza, Kiswahili?
Hebu tuambie bwana.
Super League ninavyofahamu mimi neno super linaingia katika neno la Kiingereza la kigeni, si ndio? Lakini kiuhalisia ukiligeuza ukileta katika lugha yetu ya Kiswahili.
Ni kitu fulani vya adimu.
Sawa. Sasa hawa wanaozungumza ni wanadamu ambao wana uhuru wa kuzungumza. Lakini haya mashindano yanaitwa mashindano African Super League. Maana yake super ni watu ambao wenye quality kubwa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na ndio maana ukiwahesabu katika watu wanane unakuta Wydad Casablanca, labda unakuta Al Ahly, unakuta Simba Sports, ni wale watu ambao wako 10 bora katika bara la Afrika. Kwa hiyo hawa wanaozungumza kama mashindano ya watu waliofeli ni maneno ambayo tunatakiwa tuishi nayo, lakini tusiyasikilize.
Hivi Enyimba kwenye ranking za CAF kwenye vilabu bora vya Afrika iko nafasi ya ngapi ile?
Kwanza unapozungumzia Enyimba tayari ameshakuwa bingwa mara mbili katika mashindano ya shirikisho barani Afrika CAF. Nakumbuka alikuwa katika miaka 2000 na something hivi, katika 2003 2004 Enyimba anakuwa bingwa katika nchi hii. Si ndio? Maana yake unapozungumzia katika watu bora katika klabu bingwa barani Afrika, lazima Enyimba uzungumzie, kwa sababu ukiweka orodha ya mabingwa Enyimba yupo. Na nafikiri kumbukumbu zangu kama zitakuwa zimekaa vizuri sawa sawa, atakuwa amechukua back to back mara mbili mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo unapozungumzia Enyimba katika vilabu bora barani Afrika, Enyimba naye yumo.
Kwa hiyo huna wasiwasi.
No doubt. Alafu isitoshe mashindano na taratibu zake na kanuni zake, namna ambavyo ya kuwapata watu kwenda kushiriki katika haya mashindano. Lakini kinachotumika nguvu kubwa na baadhi ya watu hususan hapa hapa tu Tanzania, ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kunalazimishwa kuonekana mashindano ya kawaida. Lakini ili ukitaka kurudi kujua mashindano sio ya kawaida, ni kudondezee kidogo tu maandalizi katika mashindano ya kila mmoja aliyechaguliwa amepewa zaidi ya bilioni 5 milioni 800 na something. Bingwa wa shirikisho kwenye nchi anapewa bilioni 4 na something. Hapa na kuonyesha usamani na ukubwa wa haya mashindano.
Hivi haya mashindano yaliletwa kwa ajili ya kuboost timu au yaliletwa kwa lengo gani? Maanake watu wanashindwa kuelewa.
Moja kwanza ni kuwajaribu kutengeneza mfumo wa kutoka kwenye klabu bingwa kwenda kwenye mashindano ya Africa's Champions League.
Uone kama klabu bingwa itakuwa inapoteza nani mwelekeo.
Hatuwezi kupoteza maelekeo kwa sababu dhamira na nia kubwa ni kuboresha. Dhamira ya shirikisho la mpira barani Afrika kuona namna ambavyo kila siku kicha kujaribu kutafuta miundombinu ya kuona football inachezwa na hamasa inakuwepo kwenye football. Ndio. Leo kama wanajaribu kufikiria mashindano ya kumtoa bingwa kwenye 5 billion kumpeleka bingwa zaidi ya 20 billion, hawa watu wanaboresha, wanarudisha nyuma zaidi. Kwa wanaangalia namna ambavyo mashindano ya kwao wanaweza kuboresha katika klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwangu binafsi ni mashindano bora, ni mashindano ambayo wameyaleta CAF kwa ajili ya kuleta msisimko katika bara la Afrika.
Bwana, kuelekea kwenye mchezo wa ngao ya jamii, ile fainali ile iliyopigwa Tanga, mkachukua ile ngao ile. Kabla ya ule mchezo bosi bwana aliposti akasema kikosi changu mimi msimu huu ni cha bilioni 3. Unavyokiona kikosi chako kitaweza kukompiti kweli kwenye michuano ya Super League ukizingatia na wapinzani wenu walivyo?
Kwanza unapozungumzia mechi ya Tanga lazima uzungumzie kwamba unazungumzia mabingwa wa ngao ya jamii ambao miaka miwili iliyopita tulikuwa hatuna hilo. Lakini pili, alipozungumzia bilioni 3 boss, nafikiri hakuzungumzia kikosi. Nenda kasome vizuri. Leo anazungumzia 3 billion, kesho anamtangaza mchezaji ambaye alikwenda kuvunja mkataba katika taifa la Morocco FC Rabat zaidi ya 3 billion.
Alizungumzia
Unavunja mkataba brother.
hivi yule alivunja mkataba au aliachwa tu?
Brother, nenda kaangalie kwenye database ya FC Rabat, mabingwa wa Morocco. Simba kwa mara ya kwanza Afrika Mashariki na Kati tunakweka kwenda kuweka record, kwenda kumchukua mchezaji Ayub, goalkeeper kutegemewa katika taifa la Morocco. Goalkeeper namba 3 wa timu ya taifa ya Morocco alikwenda katika kombe la dunia. Kaangalia orodha. Sio?
Na akaipeleka ile Morocco kwenye hatua fulani hivi kwenye kufuzu.
Kwa hiyo leo unapozungumzia Tumekwenda kuvunja mkataba katika timu ya FC Arabat kwenye taifa la Waarabu brother. Ukiondoa taifa la Waarabu Morocco, leo nenda rudisha akili yako ndogo, nenda katika taifa la Misri. Simba ndio klabu ya kwanza tumekwenda kuvunja mkataba wa mchezaji katika klabu bora barani Afrika ya kwanza Al Ahly ya Misri, Luis Miquissone. Tumemchukua kutoka wapi? Unapozungumzia Simba Sports tumejipanga. Unapozungumzia Simba Sports, dhamira ya Simba kuona tunakwenda kufanya kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Tunajua tuna dhamana kubwa ya mashindano ya kimataifa katika taifa hili chini ya mama yetu mpenda Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Najua tuna dhamana kubwa kutoka katika Wizara ya Michezo, dada yetu Pindi Chana. Tuna dhamana kubwa kwenda kumheshimisha naibu waziri wa michezo Mwana FA. Sisi ndio tuna dhamana kubwa katika taifa hili katika mashindano ya kimataifa. Tuna Champion League, tuna African Super League. Haya mashindano lazima uende na kikosi ambacho quality.
Mna Champions League, mna African Super League. Ligi kuu umeitoa hapo. Ina wenyewe nini?
Hapa maana yangu kwamba tulikuwa tunapiga sasa kimataifa, lakini ukirudi nyumbani ndio klabu pekee nchi hii yenye mashindano mengi kuliko klabu nyingine yoyote. Unazungumzia Azam Federation Cup, unazungumzia NBC League, unazungumzia klabu bingwa barani Afrika, unazungumzia Super League.
Bado mapinduzi hapo.
Bado mapinduzi hujaweka. Maana yake nini? Na ndio maana tumekwenda kusajili kikosi cha quality player. Na ili kuona kwamba kikosi hichi cha quality player na kuona kikosi hiki kimelipa, sisi ndo mabingwa wa ngao ya jamii kwenye nchi hii ambayo tumepoteza miaka miwili iliyofanyaje iliyopita. Fiston King Mayele, Faisal Salum Feitoto, Shaban Djuma wanaondoka Dar es Salaam Africans, wanaacha mataji matatu. Wanaacha ngao ya jamii, kweli sio kweli?
Kweli?
Wanaacha Azam Federation Cup, kweli sio kweli?
Kweli.
Wanaacha NBC League, kweli sio kweli? Leo Yanga wana mataji mangapi?
Wameacha na medali ya CAF.
Na medali ya CAF. Leo Yanga na mataji mangapi?
Mpaka sasa hivi haina taji.
Wanayo mawili. Wana NBC League.
Imeshaanza msimu.
Sawa, wao ndo watetezi. NBC League
Okay. Kwa hiyo mpaka muyanyang'anye, mpaka muyachukue.
wana na NBC League. Tumeshachukua moja ngao.
Na ndio la mwisho. Na ndio la mwisho hilo.
Brother, likiwa la mwisho, nendeni mkaweke video hii. Mimi mpira naacha kwenye nchi Yanga akiwa bingwa NBC. Sishabiki tena mpira, anapumzika na udi kwetu Mkugilo kwenda kulima.
Bwana, turudi kwenye michuano ya kimataifa. Mnaenda kukutana na Power Dynamo. Mbona kama mlicheza karata yenu vizuri hivi?
Simba ni klabu kubwa.
Manake mmewaita kwenye bonanza lenu na baadaye katoka ratiba kwamba mnacheza nao.
Simba ni klabu kubwa. Simba ni klabu kubwa. Simba ni klabu bora barani Afrika. Na kutaka kuonyesha ukubwa wa Simba na ubora wa Simba, wiki mbili zilizopita management ya Simba chini ya Jemedari Salum Abdallah Try Again aliitwa katika maazimisho ya FIFA na masomo ya viongozi ya diploma yaliyoandaliwa na shirikisho la mpira wa miguu duniani kwa maana ya FIFA. Kwa hiyo unapokuwa mkubwa lazima uwe na target ambazo watoto wa mjini wanasema lazima utege zile nini zile engo zako, uangalie nini kinakuja.
Engo.
Ni kweli tunakwenda kucheza na Power Dynamo, ni mabingwa wa Zambia, ni watu ambao tunaheshimu. Nafikiri takriban wiki 3-4 zilizopita tulicheza nao katika Simba Day.
Simba Day.
Naamini kwangu itakuwa mechi ngumu. Na ugumu wa hii mechi kwenye matokeo, moja, kubadilishwa kwa kanuni ya shirikisho wa mpira wa miguu katika bara la Afrika kwa maana ya CAF. Kwa hiyo unapokwenda katika mechi kama hii, akili zetu zinatulia sana. Twende na mawazo mawili, tukisema tukiteleza tunakwenda wapi? Shirikisho. Tunakwenda kuona kwamba tukiteleza biashara imefanyaje? Imekwisha. Tunakwenda kumpiga Power Dynamo ndani ya mji wa Kitwe. Wametaka Zambia watafungwa, hawakutaka Zambia watafungwa. Tumefika mahala ukubwa wa Simba inatakiwa tuende kifua mbele. Sisi ni klabu bora katika vilabu bora barani Afrika. Hatuwezi kwenda kucheza na Power Dynamo kwa mashaka. Tutawaheshimu, ni moja ya timu ambazo zinazoshiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kama tunavyoheshimu EF, kama tunavyoheshimu Mbeya City, kama tunavyoheshimu Mashujaa, ndivyo ambavyo tunavyokwenda kuheshimu Power Dynamo. Lakini kwenye ukubwa sisi tutabaki kuwa kubwa. Tuna historia nzuri Zambia au tuna historia mbaya Zambia? Sisi ndio watu wa kwanza tumeweka rekodi katika taifa la Zambia kupiga back to back. Mufulira Wanderers anatufunga brother miaka 70 hiyo ujue.
Anatupiga goli 4-0. Tunakwenda kumpiga Mufulira Wanderers kwao goli 5-0.
Koma ikaenda chuma nusu finali hiyo.
Simba Sports. Kwa hiyo lazima nikiri mechi itakuwa ngumu, kwa sababu siku zote watu wa Simba tunaheshimu sana opponent wetu ambaye tunakutana naye. Lakini tumejipanga vizuri chini ya management Salum Abdallah Try Again, Murtaza Mangungu pamoja na crew nzima ya Simba Sports ikiongozwa na mtendaji mkubwa na Imani Kajula.
Bana, unaonekana una imani kubwa sana na Simba, lakini huko mtaani bwana, mashabiki wanasema bwana, kukosekana kwa Enoch Inonga katika hizi mechi mbili tatu hizi, akija kurudi tena hatarudi kwenye ule ubora
Kwanza Inonga ni mchezaji mzuri, ni mchezaji wa Simba Sports. Lakini kila mmoja ajue Simba tumesajili zaidi ya mchezaji mmoja kwenye namba. Na ndio maana ukiangalia Simba na wachezaji 28. Na naamini kila mchezaji aliyesajiliwa katika Simba, management ya Simba na technical bench imemwamini kwa kuja kufanya kazi ndani ya Simba Sports. Tumemkosa Inonga, tumekwenda kucheza ngao, tumewakanda. Inonga alikuwepo?
na kuwepo. Lakini papatu papatu sana mpaka penati,
Sisi si football. Bingwa dunia nzima alipatikana Argentina kwa penalty brother. Kweli sio kweli?
na wanasema mlipaki basi,
Nasema kama sisi tulipaki basi, wao walifanyaje?
walikuwa wanakuja kama
Karudie tena dakika 90 ukionyesha mashuti mawili ya Yanga yaliolenga goli la kwetu, mimi nakupa milioni.
kaka.
Brother, football ni science. Mheshimiwa mtu mmoja anaitwa Robertinho. Toka kanyaga ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakuna timu yote ya NBC katika mashindano ya NBC aliyemfunga haipo. Na kama kuna mwamba yupo anasema NBC kafungwa, aje mimi nimpe zawadi kubwa katika nchi hii. Mpeni heshima Robertinho.
Ila watani wenu wanawaonea sana kwenye michezo ya ngao ya jamii. Fiston King Mayele anapiga comeback pale ya kibabe sana. Nyinyi mnaenda kuchukua ngao ya jamii kwa mikwaju ya penati.
Alianza Tadeo Lwanga Kigoma, tumewakanda, alikuwa mashindano gani? Lakini najua kumri wako lazima usahau haya.
Ile kadi nyekundu.
Dakika ya 77.
Lakini kadi
Nakumbuka kona inapigwa, atakuwa labda ni kichwa, atakuwa nani yule? Nesi kitu kama kuna mtu alipiga kona nimemsahau kidogo. Master Tadeo Lwanga la kwenda juu anajiachia kama Cristiano Ronaldo anapiga kichwa. Watu tunayoa pale. Ilikuwa mashindano gani? Hii ndio Simba Sports. Kwa niseme tu, tupo kwa ajili ya kuheshimisha taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tupo kwa ajili ya kwenda kuiwakilisha taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu mpendwa, mwanamichezo namba 1 Tanzania, Samia Suluhu Hassan, mpiganaji.
tutoke huko sasa. Mmejipangaje kama mashabiki katika kuuvamia mji wa Zambia?
Kwanza Simba tuna utaratibu wetu, tuna viongozi wetu, tuna vyombo vyetu vya kutoa taarifa ya usafiri wa Zambia. Nafikiri na naamini Zambia tutakwenda. Lakini waandishi, vuteni subira, mambo akiwa tayari mtaitwa. Wana Simba watapewa utaratibu wa kwenda chini ya msemaji maarufu sana Tanzania nzima na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ahmed Ali. Kwa hiyo utaratibu utatolewa na naamini kwa mapenzi ya dhati ya mashabiki wa Simba katika mioyo yao tutakwenda kuisupport Simba Zambia. Sisi ndo watu ambao tunaongoza kutoka nje ya nchi hii kwenda kuisupport timu yetu, sio kwa kulipiwa nauli wala kupewa ndege ya free. Ikitoka sio vibaya, unielewe vizuri.
Kama mnaitaka.
Si kodi zetu, taifa la kwetu.
Mnaitaka sana.
Kama mama ataamua kuona kana kwamba hawa ndio watetezi wa kweli kwenye nchi hii, hawa ndio wanaheshimisha nchi, leo tunaonekana tuna ligi bora kwenye nchi hii, hawa ndio wanaheshimisha nchi kupeleka timu 4 katika mashindano ya kimataifa. Sisi ndio klabu ya 7 kwa ubora katika bara lazima la Afrika, katika nchi ambayo mama anafanyaje, anaitawala. Kwani mama akiamua kutoa ndege vibaya? Sisi ndio tumekwenda kuitangaza nchi katika swala la utalii peke yake kuliko timu nyingine yoyote katika Afrika Mashariki au Tanzania kwa ujumla. Sikia vizuri mwandishi. Hatuko kwa ajili ya kuleta furaha tu kwenye taifa hili, pia tuko kwa ajili ya kuingizia mapato kwenye taifa hili. Tulipotengeneza kibegi, tulikwenda kutangaza rasilimali na kuonyesha mlima mkubwa wa taifa hili, wa Tanzania katika Afrika nzima. Tulianza kuandika Visit Tanzania, mama anajua. Tulipoambia Visit Tanzania, karibuni Tanzania, lakini tukaambia waje kufanya nini Tanzania? Moja, waje kuangalia mlima mrefu Mungu ametujalia huko Tanzania unaitwa Kilimanjaro. Tulipeleka kibegi kule. Nendeni mkazungumze. Nendeni mkamtafute mkurugenzi wa bodi ya mali asili na utalii, akwambieni faida ya kibegi kilichopatikana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mama akitupa na sisi ndege atakuwa na haki ya kutuunga mkono katika kile ambacho sisi tunakiunga mkono katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimesema Si kwa sababu tu ya kuleta furaha kwenye nchi, lakini pia tunaingiza faida na taifa linapata pato kupitia bodi ya utalii. Simba Sports tunafanya.